Wapenzi wa Bunge, mambo vipi? Shukrani kwa kuendelea kuwa na sisi na kutoa sapoti mara zote. Endeleeni kusubscribe muwe wa kwanza kupata taarifa mara tu chochote kile kipya kitakapotufikia. Na kwa muda huu nimewasogezea.
Moja kati ya bifu kubwa zilizowahi kutokea nchini Tanzania, bifu za macelebrity, huwezi kuacha kumention bifu ya Zari the Boss Lady pamoja na mwigizaji wa Bongo Movie, namzungumzia Wema Sepetu. Ni kama miaka 5 hivi imepita, lakini ilikuwa ni balaa. Yaani ukizungumzia story ambazo zilimake headline wakati huo, yani bifu ya Zari pamoja na Wema Sepetu ilikuwa ni bifu ambayo kila mtu aliweza kuiona. Sasa juzi kati hapa Wema Sepetu amefanya interview ambayo alikuwa akielezea the way ambavyo ilivyokuwa wakati ana break up na Diamond Platnumz mpaka ambavyo alienda akaanzisha mahusiano na Zari. Na amezungumzia vitu ambavyo vilimuumiza zaidi kwenye mahusiano yake ni kile kitendo ambacho Zari alipata mtoto, yani Zari alipata mimba ya Diamond Platnumz. Na remind you kwamba Wema Sepetu ni hajawahi kubahatika kupata mtoto. So wakati yuko na Diamond Platnumz pia Diamond naye kuwa kuna story nyingi sana nyuma kwamba Diamond naye hana uwezo wa kumpa mimba mwanamke, unajua zile. Sasa Diamond alipompa mimba Zari, Wema Sepetu akaconfirm kwamba okay, basi mimi ndio nitakuwa nina tatizo moja kwa moja. Anakwambia hicho ni kitu ambacho kilimpa sana maumivu. So mpaka Tiffah anakuja anazaliwa, yeye bado alikuwa anateseka na kitu kama hicho.
Kitendo tu cha yeye ameanza Zari hajakaa mwezi mmoja, mwezi wa pili Zari ana mimba. Ai,
Ilikuuma.
ilinitesa muda mrefu mno, almost a year. Ilikuwa inanitesa hiyo hali.
Na kilichokuwa kinakutesa hasa ni nini?
Yaani nilikuwa niko certain kwa wakati huo kwamba mimi ndo mwenye matatizo. Yaani nilikuwa namwangalia Zari kama vile she's living my life. Yaani ana live yale maisha ambayo nilikuwa natamani mimi ni hustle nayo, yeah.
Da. Baba utakuwa uishi kuanzia zile 40 za mtoto nini.
Kwa hiyo iliniumiza for a while mpaka vile Tiffah anazaliwa, ana nini.
Ya. Pole sana.
Katokea wapi yule Mganda?
Hivyo.
Mwisho wa siku ndio itabidi tutupende.
Anachosha.
Amna, it is what it is, ndo maisha. Na ningetamani one day, na mimi niitwe mama. So inaniumiza.
Pole pole, usilie, pole.
Na kwamba like
Pole.
Pole pole.
nakosa nini?
Pole pole, don't cry.
Pole, pole. You're beautiful, you're smart, you're very kind. Yani I don't know, Mungu atakujalia. Pole, pole.
Thank you, baby.
Na mwenzenu analia.
Pole. Pole.
Ah, pole, tutamfikisha huko, tutaanza kukumbuka.
Pole. Yeah.
Kama hicho. Lakini pia katika interview hiyo pia Wema Sepetu bwana ameweza kuchomoa beti, naweza nikasema hivyo, kwa sababu moja kati ya kitu ambacho kimewashangaza wengi ni the way ambavyo amemuongelea Hamisa Mobetto. Remind you, juzi kati tu hapa Hamisa Mobetto pamoja na Wema Sepetu walikuwa wanaitana sister, yeah, kwa sababu kwenye birthday ya Wema Sepetu Hamisa Mobetto alimposti big sister na nini, zilikuwa nyingi sana. So this time around tumeona Wema Sepetu anaenda kuongea kitu ambacho hatukutarajia labda kuona anakiongea kwa Hamisa Mobetto, kwa sababu kama ni mdogo wake angeweza akamuita labda akamwambia, na ameongea mengi sana kutokana na interview ambayo aliifanya Hamisa Mobetto wakati ameachia wimbo wake wa Ginger Me. Wakati ameachia huo wimbo alifanya interview pale Wasafi FM na alizungumza mambo mengi sana kuhusiana na Mama Dangote na familia ya Diamond Platnumz. So Wema katika interview ile alielezea vitu vingi sana kuhusiana na Hamisa Mobetto, kuhitaji kutawala nyumba ya Diamond Platnumz wakati ana familia, na ni mambo mengi pia amezungumza. Lakini kinachoshangaza ni kwamba this time ameenda kumzungumzia Zari, yani in cool way, sio katika ile namna ambavyo labda tungetarajia, kwa sababu hawako sawa of course, labda kama ndo wameamua kupotezea, kila mtu ameamua ku move on na maisha yaendelee kama kawaida, lakini hicho ni kitu ambacho kimeendelea kushangaza wengi. So watu wengine wanaendelea kucomment kwa kusema kwamba okay, sasa Wema Sepetu ameamua kujisogeza kwa Zari au ndo anajirudisha tena kwenye familia ya Chibu Diamond Platnumz. So bado tuna keep busy kwa sababu ya kuendelea kupata umbea wote ambao unaendelea. Endelea tu kufollow page zetu Instagram Original East, lakini pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu Original East